Ikumbukwe kuwa siku moja baada ya msamaha wa rais kutolewa kwa wafungwa hapa nchini wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Resende kalifika katika gereza la wilaya ya Njombe na kuzungumza na wafungwa hao na kuwataka kwenda kuwa raia wema katika jamii mpya wanayoenda kuishi nayo, ambapo pia kijana huyo alizungumza na kumshukuru rais kwa msamaha huo. Lakini imekuwa tofauti kwa kijana Mustafa Msolwa ambaye amethibitisha kuwa sikio la kufa halisikii dawa. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amefika katika tukio hili ambapo ameeleza kwa kina juu ya tukio hili.
Msemo wa Kiswahili sikio la kufa alisikii dawa, leo mkoani Njombe limetimia baada ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkuu wa mkoa wa Njombe kwenda gerezani tarehe ya jana kuhakikisha wale waliopewa msamaha na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 9 Desemba ili wawe wametoka katika hali isiyo ya kawaida. Na ni jambo la kushangaza, mtuhumiwa mmoja anaitwa Musa Msolwa, jina maarufu Hitler, yeye ni miongoni mwa watu waliopewa msamaha na aliondoka safari yake kutoka Njombe kuja Makambaku ambako ni makazi yao. Na alipofika Makambaku, yeye kwanza akiwa Njombe alikuwa ni mtu ambaye aliomba msamaha mbele ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa wa Njombe, kuwa yeye anawasihi wenzake wawe watu wema. Lakini ni masaa 8 yamepita, mtuhumiwa huyu ambaye alikuwa huru, ilifika majira ya saa 9 usiku alijikuta ameshawishika kwenda kufanya tukio la uvunjaji, na alienda kuvunja gesti moja inaitwa Nang'ano iliyoko mtaa wa Mwembe Togwa hapa Makambaku.
Aidha, Kamanda Isa amewasihi wafungwa wengine walioachiwa kwa msamaha wa rais kuacha kuingia katika tamaa na badala yake wakaanze upya kujenga maisha yao ili wasirejee tena katika maisha ya kuishi gerezani.
Kwa hiyo tunawasihi watu wengine ambao wameachiwa, vitendo hivyo vya kurudiarudia makosa ni vitendo ambavyo vitawafanya wawe hatarini katika jamii.
Kituo hiki kimezungumza na kijana Musa ili kufahamu nini sababu ya kurudia kufanya makosa haya, ikiwa awali aliomba msamaha mbele ya mkuu wa mkoa na kuahidi kutorejea tena kutenda makosa hayo ya kihalifu huko uraiani.
Yani mimi na mzee kidogo, yani kama kutokana na mimi mwenyewe jina kulichafua, ilitokea mzee wangu kunichukia sana kutokana na vitendo ambavyo vilikuwa vimpendezi baba. Naweza nikasema hivi kwa mimi ndo nilikuwa na makosa kwa mzee, wala mzee wangu mimi hajanikosea, ila mimi ndo na makosa kwake. Na kila nikijaribu kwenda kumwomba msamaha live mimi mwenyewe, kwa sababu namba ile kazi nimemaliza ile ya kwanza, nilivyorudi baba mdogo aliniambia nenda kwa babako pale, inabidi tukufanyie mchakato huo, unashinda ofisini. Nilipoenda mzee alinifukuza. Kitendo cha kuniona mle ndani alinifukuza, akaniambia wewe huwezi kuwepo ukaja mimi sehemu ambayo mimi nipo hapa ofisini, ondoka na sitaki wewe unakanyaga. Lakini naamini wao tena wana uwezo wa kuweza kunipa msaada. Unaweza kukuta haya yote yanatokana kutokana na sielewani na mzee, kujisahau. Nahisi kama yani nimejiweka tofauti.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya Sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.